Kanisa wako mpendo katika Bwana, katika wana lotaka kufeli na mimi nazama tangu jana. Uwepo wako haupingiki, kisa una nguvu ya kuwavuta wasiosadiki. Sikuhitaji mambo ya kugawana madhehebu, wahumini dhaifu wanahamahama kama wehu. Ikiwa tangu kale wazazi wangu walichanganywa, basi hakika sitahukumiwa kwa kudanganywa. Kanisa, sidhani kaupo sawa kunibeza, maana hata wewe unapitisha dawa za kulevya. Tukianza kukonfesi yaliyo nyuma ya pazia, we utachoma moto alafu mimi nitaachwa na kuapia. Sitaki kuamini kwa sadaka au kusifu kwa fasihi, ndo vitanipeleka kwa Masihi. Kitachonionyesha mbingu ni bidii ya kutenda mema, so sitaki kujua dini hipi ni sahihi. Kanisa unatudanganya kirahisi, nyumba ya Mungu ni mioyo yetu na hakiki, kwa kuwa saa hizi jua kali, njaa hizi zinafanya ukubali kugeuka taasisi. Usinishushe hadhi ni kizini, ikiwa unafuga wachungaji wenye dhambi kama mimi. Kanisa nakupa pole, nje msafi ndani mchafu, naomba tusinyoshane vidole. Kanisa unaniasa niache kutamani vyeo, na wewe unajihusisha na siasa. Kama mji wa Sodoma ulizikwa na anasa, mwisho wako upo kama utabadilika sasa. Haufanani na meli ya Nuhu, unanyomba mchango na kodi nimefeli kumudu. Kanisa unanitapeli kizungu, unanzungusha haunionyeshi kanisa la kweli la Mungu. Eti manabii wana vyeti, kanisa lina akaunti ya mitandao ya kijamii mpaka benki, wahubiri wanavutana kinguvu. Kanisa unajitangaza kutafuta maarufu, unapishana na muda hakika. Unachojua pekee we ni kufa kuzika. Unashauri nije kwako ndo ikiyumba kanisa, kichekesho kwamba wewe ndo umeyumba kabisa. Kanisa nilikuja uniongoze nimpende Mungu, wewe ukanifunza nimwogope. Jua kali linifunza kukaba, nikakupa maisha na chajabu hujanifunza chochote. Nasikia una pande mbili za sarafu, upande mzuri na upande unaingia dili mpaka na wafu, na unanifundisha baya haliwi na thawabu. Nilikuwa mjinga sasa na yabashiri majawabu. Tunahitaji mafunzo halisia, wakati mbinu zako zimejaa mafumbo na sheria. Kanisa tunaishi na wanafiki kudadeki, unajifanya rafiki sababu ya ulafi wa chenji. Ikiwa huruma ya jaa haina kipimo, basi kati ya wanaomba msamaha na minimo, dhambi zako sawa tumezidiana kimo. Mungu aliye hai akuepushie shimo. Kanisa umeshindwa kukidhi utu na kutoka, sababu umeshikwa na dhiki. Unasahau lengo, unasahau umesimamishwa na sisi. Pesa na kuyumbisha na wewe unayumbisha misingi. Kijiwe chako hakikuniingia akilini, nikafata vijiwe vya pombe vikantia umasikini. Kisa kila alinionyesha nia nilimwamini, leo siwaoni wote wameingia mitini. Haupo hata kwenye hadhi ya utatu, Mungu Baba, Mwana, Roho, kisa kazi za uchafu. Kanisa hauchezi pasi, ni rafu, unalemba altare kuliko hata nafsi za watu. Kwa sasa ninahisi unabifu na taasisi binafsi, kwa sababu haukuwa mwangalifu. Kama ndani yako wanaoishi wadanganyifu na wanasali, hautazalisha watakatifu. Kuwa mkweli, ni wapi uliposhindwa nielewe. Hiyo siri yako hauwezi ukaificha milele. Kama nitachoma moto wa kukushika ni wewe, nishakusafisha kuliko kujisafisha mwenyewe.